Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo wanaishi ile expensive life, maisha yenye hadhi ya nyota tano, maisha hali kabisa, na ili uwe nao kwenye mahusiano sasampa itakutoka kweli kweli. Yani pesa inabidi uitoe sana, kwa sababu lifestyle yao sio ya kitoto. Wanapenda vacation, kutembea nchi mbalimbali, ndio vitu vyao yani. So leo hapa nitakuletea listi ya hao mastaa wa kike ambao utatumia pesa nyingi sana ukitaka uwe nao. Hapa tunaanza kumtazama Posh Queen, miongoni mwa warembo ambao wanaumiza akili za wanaume wengi sana hapa Bongo na Afrika kiujumla. Ukitaka kujua stori za Posh, nenda kamuulize Harmonize namna ambavyo alikuwa ana spend kipindi ambacho alikuwa na Posh Queen kwenye mahusiano. Tulikuwa tunaona pia baadhi ya video Harmonize akimwaga pesa kweli kweli. Lakini ukiachana tu na hizo story, unaweza ukapita kwenye peji yake kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa, kuanzia juu mpaka chini. Yaani unaona ni kuspend tu, matumizi nchi mbalimbali. Yupo China, yupo kwenye yachts za harama, yupo Dubai. So ni mrembo ambaye anaishi maisha fulani hivi hali sana expensive. Yani yupo kwenye boat muda wote, na unaweza ukasema kwamba yupo kwenye boat, labda yupo kwenye boat ya kawaida, yupo kwenye boat kwenye miji mikubwa kweli kweli ya huko duniani. Unamwona akispoil kwenye G-Wagon na sehemu zingine pia ambazo ni expensive kweli kweli. So ukimzungumzia Posh Queen unazungumzia miongoni mwa warembo ambao inahitaji uwe na pesa ndefu sana. Anko T anasema inabidi utoe sasampa. So sasampa hapo utaitoa sana ili uweze kutoka naye kimahusiano au awe tu karibu yako. So unaweza ukaangalia tu sifa ambazo nazitaja hapa, pia ukapita kwenye page yake ukaangalia vitu ambavyo anavispend Posh Queen. So Posh tumeanza naye kwenye hii list, tumemwangalia kuanzia huko juu na baadhi ya matukio, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama ambaye yupo kwenye nafasi ya pili ni Official Nai pia. So kwa upande wa Official Nai, kwanza Nai ana biashara, ni mfanyabiashara wa vipodozi, nguo na vitu vingine pia. Sasa kitu kimoja, ili uweze kuishi naye labda inabidi uzingatie kwanza lifestyle ambayo anayo na gharama ambazo anazitumia pia. So itabidi uanze kugharamia masuala ya biashara yake. Niliona status yake tu miongoni mwa watu ambao ametoka nao, ametoka na viongozi na watu wengine pia. So unaweza ukaona namna ambavyo Official Nai anatumia pesa kubwa, lakini ukizungumzia pia miongoni mwa warembo ambao ni wale 5 star kibongobongo, huwezi acha kulitaja jina la Official Nai. Biashara, sijaona biashara yake akichukua sehemu za kawaida, anaenda China kwenye maduka makubwa, Louis Vuitton, anaenda kuchukua tu bidhaa kwa ajili ya kuuza. So unaweza kuona namna ambavyo naye Official Nai ana spend pesa kweli kweli, matumizi yake ni makubwa sana. Yeye mwenyewe waga anasema hawezi kutoka kimahusiano na mtu ambaye hana pesa, so inabidi umzingatie kweli kweli. Alisema mpenzi wake kwa mwezi anampa milioni 10 kama sikosei. So milioni 10 kwa mwezi, unajua sio shughuli ndogo, sio mchezo yani. Inabidi kidogo uwe na pesa na mtonyo wa kutosha ili uweze kutoka na Official Nai, miongoni mwa warembo ambao wamebarikiwa kweli kweli, warembo wazuri mionekano na wanyamwezi, yani kuanzia masuala ya fashion, kuvaa na kila kitu. So Official Nai ameingia kwenye hii listi na tumemtazama hapa miongoni mwa mastaa wa kike wa Bongo ambao inabidi utumie pesa ya kutosha ili uweze kutoka nao. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Yammy. Yammy sasa bana, Yammy kwanza katoa EP kwenye akaunti yake Instagram, utakutana na post nyingi sana za watu. So tushuke chini tuchague post ambazo tutakuwa tunamuona yeye tu. Yammy, ukitaka kujua kwamba maisha yake ni expensive kweli kweli, hapa juzi tu ameongwa gari V8 kubwa kabisa, so V8 ya kitoto, yani V8 kama hizi ni chache sana kukutana nazo hapa Bongo. So Yammy sasa hivi amegeuka kuwa kwenye maisha fulani hivi hali kabisa, mpaka anafikia hatua ya kuongwa V8, sio kitu kidogo. Yani kawaida tu ukiwa na pesa yako ya kunywa maji huwezi kupata hata namba hapa. So ukimzungumzia Yammy unazungumzia miongoni mwa warembo wa kike ambao inabidi utumie pesa nyingi sana kuweza kuishi naye kwenye mahusiano. Expensive life, maisha yenye hadhi ya nyota tano. Kwanza kibongobongo kukuta mwanamke star tu wa kawaida anatumia V8 sio shughuli ndogo. Yani V8 labda iwe ya mtu mwingine.
kwa ajili ya kazi, lakini sio kwa ajili ya matembezi. Ukienda kwenye parking ya Yami utakutana na Prado V8 na gari fulani hivi expensive kinoma noma. So Yami ameingia kwenye list yetu na maisha yake expensive, tumemtazama siku ya leo. Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumcheki Nana Dolls. E bana, Nana Dolls, unajua kuna vitu vingi sana vya kuprove kutoka kwake. Kwanza mjengo tu ambaye anaishi sio shughuli ndogo. Yeye mwenyewe alishasema kwamba hawezi kutoka na mtu ambaye hana pesa kwenye mahusiano. So ukitaka kutoka na Nana Dolls lazima pesa ikutoke kweli kweli. Nataka nikuonyeshe mjengo wake tu mwenyewe ambaye ameujenga. Unaweza kaona huu ni mjengo ambao tu anaishi Nana Dolls. Posti picha zingine hapa. Unaona mjengo huo, yani ukiuangalia tu kwa haraka haraka gharama yake ambayo imetumika kwenye huu mjengo sio mchezo, na ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanaishi kwenye mijengo yao wenyewe, wanaishi kwenye nyumba zao. As you can see namna ambavyo anaishi maisha fulani hivi hali kabisa, tunaita ni expensive life. So Nana Dolls anaishi kwenye ndoto ya mastaa wengi wa kike kutokana na lifestyle yake ambayo ameamua kuichagua. So baada ya kumtazama Nana Dolls, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Judith Actress. Judith pia amezungumza mara nyingi, mara nyingi sana. Mwanaume ambaye anahitaji kudate naye inabidi awe na pesa kwelikweli, kwa sababu yeye mwenyewe anajizingatia, anajiona kuwa ashafika kwenye hadhi ya nyota 5 na ni mrembo kwelikweli, miongoni mwa waigizaji wa kike ambao wambarikiwa kwelikweli, ni warembo yani, sio uongo. So kutoka naye kwenye mahusiano kama ambavyo anasema, lazima pesa ikutoke kwelikweli. Sasampa itakutoka. Unaweza ukaangalia tu pia lifestyle yake, sio mrembo ambaye ana spoil sana, lakini amejiweka kwenye hadhi fulani hivi classic sana, yani kajiweka kwenye hadhi classic. So lazima ujiulize mara mbili kabla haujaenda, pesa lazima ikutoke. So baada ya kumtazama Judith Actress, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Zailisa. Zailisa pia sasa hivi amefika kwenye hadhi fulani hivi noma kabisa. Unajua, kwanza unaweza kuangalia tu status yake ya mahusiano, ndoa yake ambayo imepita, ametoka kuwa kwenye ndoa na El Bugatti Haji Manara. Sasa hivi ana hali ya kubwa kabisa. Lazima kwanza ujiulize mara mbili kabla hujamfuata, kwa sababu lifestyle yake tu yenyewe ni noma kabisa. Sasa hivi unaweza kuona ni brand ambassador wa sehemu nyingi, so yeye mwenyewe lazima awe anajiingizia pesa ndefu sana. So kama mtu anataka kutoka naye lazima ajizingatie kwanza yeye mwenyewe ndo amfuate Zailisa kwa ajili ya kutoka naye kimahusiano. So hao ni baadhi tu ya mastaa wengi ambao yani ili utoke nao inabidi utumie pesa nyingi sana kutokana na lifestyle yao, namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wana spend na vitu vingi ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao. So nimekuwekea hii list, wewe pia unaweza ukaja na list yako hapo ukaniandikia, ukaniongezea mastaa wengine ambao unawafahamu. Nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.